Asante Baba yetu mtakatifu unaoishi mahali pa asili juu mbinguni. Kristo, ninakushukuru kwa namna unavyogusa mioyo ya watu na watu wamekusudia kuja miguuni pako. Na Baba yangu, sote tuliosimama sasa ni binadamu. Ombi langu kwako na kusii, usiwe msisimko wa imani, lakini Kristo nakuomba likawe badiliko la dhati mioyoni mwetu. Sio kwa ajili ya Pastor Peter, ila ni kwa sababu wewe husema na mioyo ya watu mioyoni mwao. Tuondolee umimi na kujikweza, tupatie moyo wa upendo na kujishusha miguuni pako. Na sasa Bwana wangu, wote kwa pamoja, kwa kadri tunavyofanana, tunakuja kwako sasa. Hakuna duniani mwenye ujuzi na uwezo wa kusema maandiko yako yakaeleweka kwa wengine, isipokuwa Yesu. Tunakiri kwako ni Roho wako Mtakatifu peke yake. Na sasa nakuomba, shuka ndani ya kila moyo wa mmoja, ili Baba yangu somo la leo likawe la pekee na lenye mguso katika nafsi zetu. Ikikupendeza, mwisho wa ibada hii tuungane tukianza upya pamoja na wewe na kudhamiria kuacha mapungufu na dhambi tulizo nazo. Asante Yesu kwa sababu umesikia, nikiamini utatutendea zaidi ya vile tulivyokusii na kukuomba. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina. Niseme kutoka moyoni, nafurahia sana ujio wenu. Mungu awabariki sana. Wakati tunaoishi sasa, dunia imekuwa na mambo mengi na watu wamesahau na kuacha vitu muhimu katika maisha yao. Somo linasema hivi, karama ya toba. Hilo neno karama Kiingereza wamesema ni gift. Kiswahili chepesi tunaweza tukasema ni zawadi ya toba. Kumbe toba ni zawadi, sio kitu cha kawaida. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Steps to Christ ukurasa wa 70, ameandika haya maneno. Yako mengi, lakini naomba nianze na hiyo sentensi ya kwanza kwa wale ambao mnacho hichi kitabu. Na tutaondoka na hiyo sentensi ya kwanza kwenda kwenye kiini cha kile ambacho mwandishi anakusudia tujifunze leo. Inasema hivi: jikabidhi kwa Mungu asubuhi na ufanye hii kuwa ni kazi ya kwanza kila siku ya maisha yako. Toba huwa inafanyika katika maombi, na tukubaliane, 90% ya watu duniani wanaomba. 90% ya watu duniani wanaomba. Haijalishi wana imani gani, lakini wanaomba. Ila ninachotaka tujifunze leo ni hiki: ninapokwenda kuomba sio shida, toba sio shida. Shida ni ambayo wengi tumeipoteza na ninatamani tuondoke nayo leo. Shida na kwenda kuomba nini? Pamoja na kwamba toba ni karama, lakini naenda kuomba nini? Ukisoma Luka, kuna rafiki wawili walienda kuomba. Mmoja Mwadventista Msabato na mwingine alikuwa sio Mwadventista Msabato. Mule ndani amesema mmoja ni mtoza ushuru na mwingine alikuwa Farisayo, kama nina kumbukumbu vizuri. Yule Farisayo alienda kuomba na yule mtoza ushuru alienda kuomba, lakini kwenye kuomba walikuwa na utofauti. Mmoja aliomba hivi, anasema, Mungu nakushukuru, mimi sio kama huyu. Anamkumbusha Mungu, kumbuka kila Jumatano huwa nafunga kwa nini? Lakini sio kama huyu. Yawezekana. Kumbuka kila Sabato huwa nakuwa miguuni pako kanisani, lakini sio kama huyu. Wote wawili wanaomba, lakini wamepoteza. Huyu mmoja anachokiomba kina jina lake, mwandishi amejaribu kukieleza, na huyu wa pili anachokiomba kina jina lake. Huyu mwingine anapokwenda kuomba ajikompei na yeyote yule, aombi kwa kujivunia, aombi kwa vitu vinavyoonekana, ila anaomba kwa kitu asichokiona na asichokiweza. Anasema hivi, unihurumie mimi mdhambi na ninaomba msamaha. Ndilo kubwa ambalo anakwenda nalo kuomba. Na toba tulijifunza somo la nyuma, ilituambia toba ni kuumia kwa ajili ya dhambi na kuiacha kabisa. Sikiliza, kama unacho hichi kitabu nenda ukisome, kinaitwa Prayer Made Practical. Lakini mule ndani kuna maswali matatu yameulizwa na kujibiwa. Swali la kwanza aliuliza hivi, mwandishi wa kile kitabu alikuwa usiku akiangalia kwenye dirisha lake nje, alikuwa anamuona kijana ambaye kabla ya kulala anapiga magoti anaomba, na asubuhi anaomba. Na siku moja akakutana naye akamuuliza, kwa nini huwa unaomba? Unajua jibu lake alomjibu? Akasema ni kawaida ya mazoea tulivyolelewa. Halo? Linalomfanya aombe ni kwa sababu kwenye familia yao ni taratibu iliyowekwa na wameizoea.
Na Wakristo wengi sana wanafanya vitu kwa mazoea. Nimewahi kuishi na familia moja ya Kisabato nilipenda sana. Kila siku saa 1:30 tuko juu ya meza kwenye ibada. Kila siku saa 1:30 usiku tukitoka kwenye ibada ni nusu saa mpaka saa 2 kamili tunaenda kwenye meza kula. Tunakaa familia nzima tunakula. Saa 11 kamili walikuwa na watoto wanakwenda shule. 11 kamili alfajiri ilikuwa ni muda wa maombi. Na ile familia ilikuwa haiamshi mtu, haiiti mtu, ila kila mmoja alikuwa anajua huo ni muda wa maombi. Lakini kilichonishangaza ni hiki: tumekuwa na miaka mingi na ile familia ya maombi pamoja, ila hatukuwa na mabadiliko yoyote. Yaani tukimaliza maombi hakuna ambaye ukimuona unaweza ukasema ana kitu fulani cha ziada. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kwa mazoea, na mimi mmojawapo. Ilikuwa ni kanuni iliyowekwa kwenye mji, kwa hiyo inanipasa niwepo hapo. Lakini mwandishi wa kile kitabu akatumia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:6 mpaka 7. Anasema mkaapo na watoto wenu muwafundishe. Wana wa Israeli walikalilisha na kuwafanya watoto kuona wajibu wa maombi na kujitoa kwa Mungu. Lakini sababu ya pili aliisema hii, watu wengi sasa hivi wanaomba kwa ajili ya matatizo. Anapokuwa ana tatizo ndipo anakumbuka kuomba, na ana mafungu amekalili. Mathayo 7:7, ask you will be given. Ila anapokuwa na nini? Na matatizo. Watu wengi leo duniani huwa tunamkumbuka Mungu pale unapokuwa na hitaji fulani. Ukiona mtoto anaumwa utasema sasa namhitaji Bwana, na utaomba sana. Ukiona kuna situation fulani inayotokea utaomba sana. Hatuombi, utanielewa mbele. Eti tuna sababu zinazotupelekea kuomba ambazo ukiziangalia kwa kina hazina maana katika Ukristo tulio nao. Lakini ya tatu aliisema mule ndani, kuna dada mmoja alimchukua mama yake wakaenda kutembea kwenye kisiwa. Wakashuka, wakawa binti amekaa kwenye mtumbwi, mama na wengine wanaendelea. Kumbe ajui ule mtumbwi haukufungwa. Akawa amekaa anasoma kitabu, anakuja kushtuka mtumbwi umesogea mbali sana. Alipojaribu kujitupa kwenye maji yaogelee, alipojitupa akaona papa, lile lidude la juu la papa lile limekatiza mbele. Ha! Yule dada akasema huku haendi nani? Haendi mtu. Akarudi ili arudi ndani ya mtumbwi. Kila alipo, unajua ukishashuka na hakuna mtu kwenye mtumbwi, mtumbwi una tabia ukiupanda unabinduka. Ule mtumbwi wakati ana force kupanda ukabinduka. Yule dada akasogea akawa ameweka mikono miwili kwenye mtumbwi, unaelea, hajui kwa kwenda. Akakumbuka kuna Mungu. Asante Mungu Baba mtakatifu wa mbinguni, Mungu wa Israeli, Mungu ambao uliruhusu gharika itokee, lakini Nuhu na watoto aliomba, Nuhu na watoto wake walipona. Ile mvua ilikuwa ya kawaida. Aliomba sana, lakini alikaa kwenye maji siku ngapi? Siku ya tatu wavuvi wawili wakati wanamuokoa, huyu binti akasema, ninawashukuru sana kwa kuniokoa. Yule mvuvi akamwangalia akamwambia, hapana, mshukuru sana Mungu kwa kukuokoa. Wakristo, niulize hili swali, kwa nini unaomba na unaombea nini? Ndicho ninachotaka tujifunze. Toba ni kitu cha msingi sana kwenye Ukristo, lakini shida tulionayo leo, tunaomba pasipo kujua namna ya kuomba, lakini maombi yamefanywa optional, sio core cause. Yaani ni kitu ambacho unakitumia inapobidi ili uweze kuweka vitu fulani ambavyo unaona haviko sawa. Lakini ukienda kwenye Biblia, fungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo 6. Angalia Yesu anayoyasema katika Mathayo 6 fungu la 27 na kuendelea. Yesu anaanza kusema hili neno, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Kwa lugha nyingine, anachokisema Yesu, anasema kitu ambacho hakiwezekani kwa binadamu yoyote yule duniani. Hayuko duniani binadamu ambaye anaweza akajitutumua akaongeza urefu wake hata kidogo, isipokuwa mwenye kufanya hivyo ni Mungu peke yake. Hebu chukua hilo fungu la 27, nitalisema vizuri mbele. Fungu la 28, Yesu anasema, na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikiria maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa kama mojawapo la hayo. Fungu la 30, basi ikiwa Mungu huyavika majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa Karibuni. Je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Chukua hilo neno, enyi wa imani haba. Fungu la 31, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Na fungu la 32 anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Fungu la 33 na la mwisho anasema bali utafuteni kwanza. Yaani hili fungu lote nililolisoma lina mambo haya. Lina maombi ya muda mfupi, temporary, kuombea vitu ambavyo sio vya milele. Ukiombea chakula hujaombea umilele. Ukiombea ugonjwa hujaombea umilele. Ukiombea kazi hujaombea umilele. Hivi ni vitu vya kawaida vya siku zote ambavyo Mungu kabla ya kumuumba binadamu alipokaa peke yake kutathmini akasema nataka nimuumbe Adamu na Hawa. Hawa nawaumba wataishije? Mungu mwenyewe akawasumbukia. Akasema target yangu ni Adamu na Hawa, lakini hawa watu na namna ninavyotaka wa hebu kwanza nisiwaumbe wao, niwatengenezee mazingira wanaopaswa kuwa. Ndio maana siku ya kwanza Mungu akaweka nuru. Mungu hakuwa na ajenda yoyote. Nuru ni kwa sababu ya Adamu na mkewe. Siku ya pili Mungu anavyoyatenga maji, anatengeneza anga, anachota maji, anapeleka juu, mengine anabaki chini. Ajenda yake Mungu ni Adamu na mkewe. Siku ya tatu anavyoumba miti, ardhi na bahari, anaiweka sehemu moja. Ajenda yake ni Adamu na mkewe. Na kwa mara ya kwanza duniani masaa na majira yakaanza siku ya nne. Mungu alipoumba jua na mwezi na nyota, ajenda yake si chochote kile, ni Adamu na mkewe. Hata siku ya tano anaposema ngoja niumbe ndege wa kila aina na samaki, ajenda yake ni Adamu na mkewe. Na siku ya sita anamaliza wanyama wa kila aina, kisha anamuumba nani? Adamu. Anapoamka, anafumbua macho, uhusiano wake wa kwanza na Mungu na mazingira ya maisha ameshaandaliwa kuishi. Analopewa jukumu ni kulitunza. Lakini leo kwenye Ukristo tulionao, Wakristo wengi, na wewe shahidi, tunaombea vitu ambavyo ni kazi ya Mungu. Haleluya. Lakini la pili analolisema hapa, tusisumbukie vitu vya muda mfupi, tuombe vitu vya nini? Hivi ni vitu gani vya umilele? Msamaha wa dhambi. Na niwaambieni, kama kuna ombi Mungu hahitaji ushauri wala asubiri, ni ombi hilo. Ukiomba dhambi Mungu asubiri, wala akwambii kesho au baadaye. Kuna maombi mengine Mungu anaweza akasema baadaye. Kuomba uwezo wa kushinda dhambi, hilo ni la umilele. Maana unapoishinda dhambi unajipa nafasi ya kuishi milele. Maana watakaoishi milele ni wale ambao walifanya toba ya dhambi na kuacha dhambi. Kuombea imani, muunganiko kati ya mtu na nani? Na Mungu. Yako mengi, lakini nimeyachagua hayo matatu. Hebu nenda kwa Danieli 6. Angalia Danieli alichokuwa anakifanya. Danieli 6 fungu la 4 linasema hivi: basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme. Angalia wanachokisema, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Fungu linalofuata, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya nani? Nisiisome, utaendelea mwenyewe. Sababu gani walioiona ambayo wanaweza wakampata Danieli? Walimwangalia Danieli wakamuona asubuhi anaomba, mchana. Na nilikuwa nasoma kitabu cha Practical Made Player Made Practical, anasema ofisi za Danieli na wafanyakazi wenzie zilikuwa zinaangaliana na nyumba yake. Hawa watu walipokuwa ofisini ile alfajiri, wanamuona Danieli kwa dirishani anaomba. Mchana yuko kazini, Danieli anaacha shughuli zake anatoka, wanamuona anaomba. Jioni wamemaliza shughuli, wanamuona Danieli ameingia anaomba. Wanasema ili Danieli tumpate na tuweze kumshinda ni kwenye maombi. Nisikilize hii pointi. Danieli hakuomba baada ya kusikia kuna kumwabudu mfalme na usipomwabudu utaingizwa kwenye tundu la sindano la simba. Hakuomba kwa sababu hiyo, ila hiyo sababu ilimkuta Danieli akiwa kwenye nini? Alo, sijui kama mnanielewa ninachotaka uondoke nacho leo.
Danieli akuanza eti sasa imetangazwa hivi, sasa hapa ni kwa kumlilia Mungu, sina njia nyingine, ni kumlilia Mungu atende kitu. Maombi ya Danieli yalikuwa mtindo wa maisha ya kila siku. Danieli asubuhi akiamka anasalimisha kila kitu kwa Mungu. Danieli alikuwa aombei nguo, alikuwa aombei kuvaa, alikuwa anaombea uzima wa kulindwa na Bwana, na alikuwa anamwambia Mungu, naikabidhi siku yangu nzima ya leo, nitangulie mbele. Ikiwa kuna sehemu unaona nitatenda dhambi, na kusi Yesu nitangulie nipatie ushindi. Na kama nitaanguka leo, naomba niongoze kwa toba ya kweli. Hayo ndiyo yalikuwa malengo namba moja ya nani? Matatizo yaliyotokea yalimkuta Danieli akiwa na tabia yake ya maombi ya kila siku. Lakini leo ukimuona mtu anaomba ana tatizo. Ni wachache sana ambao kuomba ni tabia yake. Nilikuwa namsoma Enoch, wanasema huyu baba ilifikia kipindi pumzi yake ni kuomba. Akitoa pumzi, asante Mungu na kushukuru uko pamoja na mimi. Sasa nini, bebeni hayo mawe sogezeni kule. Yesu akili yake, kuna somo nitalifundisha mbele linasema kuishi kwenye dunia ya Martha, lakini ukiwa na roho aliyokuwa nayo Mary, Mariamu. Mariamu alikaa miguuni pa Yesu, Martha alikuwa jikoni anapika. Hivi vitu vyote viwili vinapaswa viwe kwa mtu huyu. Wakati nafanya shughuli zangu za kila siku, nimekaa miguuni pa nani? Na huo ndio Ukristo na ndio maombi Mungu anayoyaheshimu. Lakini Wakristo wengi, mniwie radhi, hatuna maombi ya hivi. Danieli anaposikia imetangazwa ya kwamba atakayeabudu namna hii kwa muda huu atauawa, Danieli anaingia kama kawaida chumbani kwake. Na akiingia chumbani kwake, anapopiga magoti kuomba, anaanza na ajenda zake anazoziombea kila siku, ya kwamba Yesu, nakushukuru, asubuhi kumekucha, naomba uwe na mimi leo. Uwepo wako usinipungukie, nilinde na kuniongoza. Alafu ajenda iliyomkuta njiani Danieli, hiyo ajenda imemkuta wapi? Sijui mfano mtauelewa. Mimi na mama mchungaji huwa tuna tabia, sijui kama ni nzuri, lakini sisi tumeiweka hivyo. Kila mwishoni mwa robo waga tunakuwa na private, tunatoka kabisa tu nyumbani, tunaenda sehemu tunakula ile sabato ya mwisho wa robo. Tunatoka tunasikia tunakula jioni huko, tunahitaji muda wa kutathmini maisha yetu kama wazazi, tuna majukumu, kuna mambo mengi. Siku moja tukiwa naye akawa ananiulizia hili wazo, na tunalifanya pia, watoto nao wana siku yao, huwa tunatoka nao wote. Akaniambia kwa nini pia tusiwe tunakuja tunakaa na watoto? Nikawa naambia mke wangu, hii kauli sijui mtaielewa vizuri. Nikamwambia mke wangu, watoto wametukuta njiani na watatuacha njiani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaanza ndoa mimi na mke wangu tulikuwa hawa. Hawa wametukuta wapi? Tena ni watoto wa kike. Yaani nasema wa kike kwangu mimi haraka sana watanituacha wapi? Yaani tukiwa njiani miaka 20 kutoka sasa tutaitwa tu kwenye ukumbi, baba toa na saa za mwisho. Jamani, haya Tina, mume huyo uliona mimi na mama yako. Tunabaki wangapi? Hata kuwepo. Nachotaka nikiseme hiki, ndoa ya mimi na Shoma, mimi nafananisha uhusiano wa kila siku wa mimi na Yesu. Watoto iwe kazi, iwe msiba, iwe hatupati mtoto, hivi vitu ni watoto vinatukuta tukiwa njiani, lakini tuko wangapi? Wakati Danieli anakwenda kuomba, anahangaikia uhusiano wake na Yesu. Anapotengeneza uhusiano wake na Yesu, alafu anamkumbusha, lakini pamoja na haya nayo yahitaji ya umilele, kuna hili limetukuta njiani. Haleluya. Mungu, kuna hili wamesema nisipokuabudu na uawa, naliacha wapi? Ukimuona mtu alikuwa anaombea kitu fulani akijafanikiwa akaacha, hakuwa na uhusiano na Yesu. Ila aliomba kwa sababu kuna kitu alikuwa ana, sio kwamba ana uhusiano wa kila siku. Wenye uhusiano wa kila siku na Yesu, kadubwana, watoto hawaharibu uhusiano wao. Maana hivi ni zawadi zinazowakuta njiani, ila wewe na mkeo lazima siku zote muwe. Na ninampenda Yesu, anasema mimi mkewe na mimi sina hata shida, nimemkubali kwa moyo wote mme wangu, na ninakuhakikishia nampenda kuliko mke wangu. Ndiyo maana ya kusema maombi ya toba ni uhusiano wa maendeleo ya kila siku wa binadamu na nani, sio wa siku ya Sabato. Siku moja rafiki yangu mmoja alinisikitisha sana, ni wa duniani.
Ananiambia pastor, na alikuwa anatusifia lakini mimi niliumia. Ananiambia pastor, ninawapongeza mabinti wa Kisabato. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia bwana, nimeshawahi kudate na mabinti wawili wa Kisabato. Hao mabinti wawili wa Kisabato siku ya Sabato hawakupi. Nyinyi mnaelewa nyinyi. Nilijua hata mtauliza kukupa nini. Yaani mmeshaelewa. Ananiambia Jumapili hana shida. Jumatatu, lakini Sabato hata ufanye nini? Na anakukumbusha leo ni siku takatifu ya nani? Watu wengi Ukristo wetu umekuwa wa siku. Nikwambie, siku ni batani mbili. Batani ya kwanza haizimwi. Batani ya kwanza ni uhusiano wa kila siku na Yesu, hauzimwi hata siku hii. Lakini ikifika Ijumaa jua linapozama, kuna kabatani kanazimwa. Kabatani kama mambo yangu, ofisi, kazi zangu zile za kila siku. Lakini Yesu hana siku kwangu. Yesu sio wa Jumamosi. Yesu ni sehemu ya maisha yangu ya kila siku. Ninapoamka mpaka ninalala, natakiwa niwe naye pamoja. Ila siku za kawaida hizi, Jumapili, Jumatatu, Yesu yuko hapa na niko kwenye kazi zangu za kila siku. Lakini ikifika Ijumaa, ninapoingia ndani ya kanisa kufungua Sabato, na switch off button moja, kazi zangu zote kaeni pembeni, niacheni na nani? Na mme wangu. Nahitaji muda wa kutosha na yeye. Lakini leo nisameheni kama nitawakwaza, wengi tumekuwa Wakristo wa Sabato. Siku zingine sio Wakristo, na wewe shahidi. Hatuishi kabisa Ukristo, ila siku ya Sabato unanyoosha nguo mapema, unapiga blush mapema, na ole wako mwanao achelewe kupiga blush. Mpaka unamwambia unacheza na Mungu. Mbinguni kazi mwanangu, jitoe kwa Yesu. We mwenyewe ufanye nini? Uendi, maana umekuwa na Yesu, mnaonana Jumamosi mpaka. Lakini sio kwamba ni tabia ya kila siku. Nini nataka niseme? Tunapozungumzia somo la leo, toba, ndilo ombi la kwanza ambalo Yesu analisisitizia. Yesu anachokisema ni hiki: mahusiano endelevu ya kila siku ya wewe na yeye, ndiyo maana ya toba, sio kitu kingine. Kila siku ya Mungu ninapoamka asubuhi, na ndio maana mwandishi anasema jikabidhi kwa Mungu asubuhi na ufanye hii kuwa ni kazi ya kwanza kila siku. Na namalizia kusema haya maneno, hebu maombi yako na yawe, nichukue ewe Bwana jinsi nilivyo, niwe wako kabisa, ninaweka mipango yangu yote miguuni pako, nitumie leo katika huduma yako, huduma ndani yangu na kazi zangu, na zipambike ndani yako. Steps to Christ. Lakini leo tumekuwa watu wa kuomba maombi ya yoe. Na mimi kiukweli yananiukwaza na kuniumiza kama binadamu, kwa sababu kuna wakati Ukristo haudumu. Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Hata mimi mwenyewe siku zote nahangaika kutengeneza uhusiano na Yesu. Lakini binadamu, shetani ametushangaza na kututia bumbuazi, na kwa kufanya hivyo ametufanya kuwa Wakristo fake. Niliogopa hili neno, nimesoma kwenye kitabu cha prayer. Hebu sikiliza haya maneno cha Ellen G. White, anasema hivi: those who bring their petition to God claiming his promise while they do not comply with the conditions insult Jehovah. Sijui kama umenielewa hilo neno. Mimi nililiogopa. Watu wote tunaokwenda kwa Mungu tukitoa mahitaji na kudai ahadi alizotuahidi, lakini hatuendani na maisha ya Kristo. Anasema maombi yetu tunamtukana nani? Tusi. Tena hapa ametumia Jehova. Kwenye Kiebrania kuna maana kubwa sana ya hilo neno. Maana Mungu ana majina anayoyatumia. Ni tusi kwa Mungu. Unaenda kwenye maombi lakini unaenda kumkebei. Yaani sijui nikupe mfano gani. Yaani unakebei baada ya kuwa na hilo hitaji. Anachokimaanisha ni nini? Tusiwe Wakristo wa kupeleka mahitaji, tuwe Wakristo wa kuungana na Kristo. Ndicho anachokimaanisha. Alafu mahitaji yatukuta tukiwa na nani? Na mimi niwaambieni, kama tutakuwa watu wa hivyo, wakina dada 80 mfano tu. Wakina dada wengi mkivukisha miaka 25, 26 kwenda juu hujaolewa, huwa mnaanza kuwa wa ajabu na unaanza kuweka mikakati hapa tena ndoa. Nikwambie, una mume wewe hujui tu mume wako ni nani. Na kama una mahusiano ya kweli, hitaji la mume unaliweka kwake. Tena unaongea na baba na rafiki ya kwamba Yesu, nimekuchagua, Nimeishi kwa kipindi chote sasa miaka 28, lakini hata mmoja hajatokea hata kuniambia umependeza. Na sina kwa kwenda isipokuwa wewe ndo wa kunipatia ufumbuzi wa hili. Bado nitabaki kuwa mwaminifu, maana hiki kimenikuta nikiwa wapi? Njiani. Sio kwamba ndo kimenifanya niende kuomba, ila kimenikuta nikiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo hakina mashaka wala hakitaniharibia uhusiano na Mungu, kitanifanya nibaki kuwa mwaminifu kwa Mungu. Maana sifanyi kwa sababu ya vile vinavyonikuta njiani, ila nafanya kwa sababu nahitaji kutengeneza maisha yangu na nani? Katika siku 10 hizi za maombi, nini unaombea na ni kipaumbele chako ulichokuweka katika maombi? Nyumba, gari, mke, mume. Una muda unaotumia kuomba kwa sababu ya uhusiano wa kudumu na Yesu? Saa ngapi huwa unaomba? Ule muda wa kukaa chini kwamba huu ni muda wangu. Ngojeni niwaambie kitu. Maombi ya kweli yana muda, sio maombi ya kukurupuka. Yaani umejiwekea, familia yangu inaanza ibada saa 12 asubuhi, lakini mimi ni baba na ni mchungaji, kanisa langu la kwanza ni mimi mwenyewe. Kama familia yangu inaanza saa 12, Pastor Peter 11 alfajiri natakiwa nitoke kitandani niende nikaanze na kanisa langu mimi. Na familia yangu yote inategemea sana chochote watakachokishindwa, baba anajua. Lile somo la asubuhi la kesha, kabla sijaenda kwenye familia, lazima nilipitie mwenyewe, alafu niangalie hivi kwa familia yangu katika somo hili ni kitu gani napaswa nikisisitizie na kukifundisha, hata kama somo silisimamii mimi siku hiyo. Tunapokutana na familia, nimeshalilisha kanisa langu. Mwanangu anayetoa somo anatoa, mwishoni natoa msisitizo, nini tuondoke nacho. Hata watoto wanavutiwa na ibada, lakini wewe ni shahidi, ibada za asubuhi za Wasabato zinaboa. Maana mtu analisoma somo hapo hapo, ndo kaamka hapo hapo, mko sebuleni ndo anaanza. Somo la leo linasema, anasoma mpaka mwisho, akimaliza anauliza mwenye nyongeza. Na familia yote kimya, hamna anayesema kitu. Basi Mungu abariki, tutaimba sifu Mungu, ani utatuletea ombi. Sifu Mungu kwa neema yote, mmemaliza. Asante Mungu, tulinde, tunaondoka, turudi salama, ikikupendeza katika jina Yesu, amina. Mmetawanyika. Hata watoto hawaoni raha ya ibada nyumbani. Aoni. Niwaambieni kitu wa Kristo, hebu fanya familia yako ukifika ule muda waone kuna kitu fulani peculiar, sio cha kawaida, hata watamani. Yaani kabla wewe hujafika mezani, mama watoto tayari wapo, maana wanajua baba akija siku ya leo kuna kitu fulani nitaondoka nacho. Lakini ibada zetu zimeboa na zimepoteza mwelekeo. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kwa nini tunakwenda kwa Bwana kila siku, hata za usiku. Tena wababa wengine mmepata dhambi ya uongo, lesoni unasomaga Ijumaa usiku. Na wapo wazazi wengine lesoni anaisoma kwenye darasa la nini? Alafu msikilize akienda kwenye darasa lake. Alafu uombe yuko na mkewe. Ataanza hii siku ya Jumatano wakati tunaiangalia nyumbani. Mama yuko huko nyuma anaanza kujiuliza kuna nyumba ngapi? Na baba anaendelea, kumbe ule mchango aliandika kwa peni kutoka kwenye darasa la nani? La walimu, kausamalize pale ili apate cha kufanya nini? Hii siku ilitusumbua sana. Lakini kikubwa tulichokiona hapa, anasoma yale maelekezo ya mchango aliyochangia mwalimu. Mama yuko huko nyuma anasema, tuliambiwa ndoa uvumilivu, ndoa kubebeleana mizigo. Maana anamuona baba anafanya nini? Anaongopa. Wakristo ni waombe, tusio Wakristo feki. Tenga muda maalum wa maisha yako yote ya milele kukaa kwa nani? Na mimi nikuhakikishie hichi kitu, hautakuwa mtu wa kawaida. Sio kwa wengine, hata kwa familia yako. Yaani usimamapo, usemapo, ujihusianishapo na watu, kuna kitu fulani cha ziada ambacho watu hawatakutukuza wewe, ila watasema kuna Mungu pale, sio bure. Lakini leo Ukristo wetu tuliokuwa nao, Mungu atusaidie, ni wa fashion ya Ukristo, lakini si Ukristo wa kujisalimisha kwa Kristo. La kwanza ambalo natamani niwasisitizie siku ya 6 ya maombi, omba Mungu akupe karama ya toba. Karama ya toba ni nini? Uhusiano wa kila siku na nani? Matatizo ya kukute njiani ukiwa pamoja na nani? Na sio matatizo ndiyo ya kupelekee umuombe Mungu. Na watu wawili namalizia. Mmoja ni yule mama ambaye Biblia naye halijamuita jina lake kama mama Msamaria. Ameitwa mwanamke aliyekuwa akitokwa na nini? Yule mama wakati anaponywa, hebu tusome Mathayo. Naomba nilisome ili nilisisitizie. Fungua pamoja na mimi Mathayo 9.
Yule mama kilichomsababisha aponye ni hiki. Yesu anasema hivi, fungu la 22. Yesu akageuka akamuona akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako sio ugonjwa, sio kitu kingine chochote. Yule mwanamke hakuweka tumaini lake kwenye ugonjwa, ila aliweka tumaini lake kwa nani? Niseme lugha nyepesi, mwanamke alisalimisha kila kitu kwa Yesu na akawa na option hii, akiniponya na mshukuru, na najua ana uwezo mkubwa sana, akiniacha sijaponywa sitamwacha. Na kwa sababu hiyo Mungu anamponya. Na Yesu amwambii kingine, anamwambia kwa sababu ya imani yako. Yaani mwanamke alichokiangalia sio ugonjwa, ila alichokiangalia muunganiko na nani? Sio ugonjwa. Na alipounganika na Yesu, Yesu akasema kwa sababu umekutana na mimi na nimekuwa mmeo, hii dharura iliyokukuta kwa miaka 12 ikome katika jina la Yesu. Mwingine ambaye nilimshangaa alipoteza nafasi ya maana sana kwake, sitamsoma nimseme, Hezekia, Wafalme wa Pili 21, 2 mpaka 6, 13 mpaka 21. Alifatwa na nabii akaambiwa hivi, Mungu anakwambia tengeneza maisha yako, maana siku si nyingi unafanyeje? Sikiliza, Mungu hajaenda kumwambia huendi mbinguni. Ninakuruhusu ufe ili uwe raia wangu, lakini kuna haya mawili hujayamaliza. Na kwa sababu nimeamua ufe, na nilipokutathmini ukiyakamilisha haya unapaswa ufanye nini? Sasa kamilisha haya ufe. Ungeombaje baada ya hilo? Aisee, mimi ningemwambia Mungu nisaidie hayo yaliyobaki yote yaishe ili nife nilale katika mikono ya nani? Lakini ndume ikageuka pembeni ikamwambia Mungu tuheshimiane. Kumbuka tulikotoka na wewe. Kweli kabisa unaniacha nife. Na Mungu alivyo, Mungu yuko fair. Alazimishi wokovu, ila anafanyia kazi maamuzi ya Mkristo kwa wokovu wake. Huyu alipolazimisha Mungu akampa bonus. Nenda. Lakini angalia alipobadilisha ratiba ya mbingu na kuingiza ratiba isiyokuwa ya mbingu, alifanya dhambi kubwa sana. Alipotembelewa baada ya kumtukuza Mungu, akatukuza ufahari wake. Na Biblia inauzungumzia mwisho wake mbaya. Niwauzie ili wazo wa Kristo wenzangu, ni aheri kufa, ni aheri kuishi maisha ya dhiki, ni aheri kuwa fukara mpaka mwenyewe unajipongeza kwamba mimi ni fukara kweli kweli, lakini we pamoja na nani? Hawa watatu mimi wamenifanya kuelewa kina cha umaana tunapozungumzia toba. Toba sio kuomba unapofanya tu dhambi. Wakristo wengi akimaliza ile dhambi ile, na hizo dhambi zenyewe anazichagua. Uongo huwa hatutubu. Uko wapi? Niko hapa tu jirani, ndio unavaa shati nyumbani. Utubu ile. Lakini kuna hili lazima utubu. Ukimtukana mtu unaweza ukajitahidi kutubu. Lakini dhambi kubwa kwa Waadventista wa Sabato lazima atubu ni uzinifu. Yaani hiyo akifanya lazima, na anatubu kwa maneno mazuri ya kujiencourage kwamba Mungu, shetani ameshindwa. Pamoja na kwamba ametuangusha, wewe upo hai kwa ajili yetu. Sasa Baba, tunasimama kwa miguu miwili, tunakuja mbele zako. It's so funny. Mungu anamuona hapo Pastor Peter analeta ombi la namna hiyo na anaweka, unajua tunatengenezaga maombi na maneno. Sijui kama unafahamu, unatengeneza na maneno ili uonekane ninaomba, lakini ombi la toba la kweli halina maana hiyo. Fungu la mwisho ni Injili ya Yohana ambalo nimetamani nihitimishe nalo leo. 15 fungu la 5 na la 6 linasema hivi. Injili ya Yohana 15 fungu la 5 na la 6. Yesu anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno. Hebu rudi kwenye lile fungu ambalo nilikwambia litunze, tutarudi Mathayo. Nataka nikwambie kwa nini Yesu anasema bila yeye hatuwezi kufanya lolote. Mathayo 6:27 alisema hivi, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na huku anasema katika Yohana, anasema ninyi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno. Ukristo wa kweli Na toba ya zawadi ya karama ni mtindo wa maisha wa maombi kwa Mkristo kila siku, kila saa, kila wakati, haijalishi ana wakati gani anaoupitia. Na hizi nyakati za kuumiza na kusononesha zinamkuta njiani, na zikimkuta anaendelea na uhusiano na Mungu, alafu anamwambia na changamoto zilizokuja. Na akimwambia hamlazimishi, ila anamwambia Yesu, wamesema hapa ninavyokuabudu nitauawa, ikiwa ni wakati muafaka imekupendeza nilale, haya nilale, lakini hitaji langu bado natamani kupata ufumbuzi na msaada katika hili. Na wakati mwingine angalia Mungu alichokifanya kwa Danieli. Alinyamaza kimya, akaja akakamatwa. Mungu amenyamaza, asemi chochote. Mpaka Danieli yuko nje kwenye tundu la simba anataka atumwe. Mungu amenyamaza, asemi chochote. Maskini, yawezekana Danieli aliconclude moyoni mwake, Mungu ameruhusu wakati huu nilale. Na Danieli alikuwa na amani na furaha moyoni, maana analala akiwa na uhusiano na nani? Wakati anatupwa ndani mule, ndipo Mungu anaingilia kati. Anamwambia Danieli, sehemu yako imeisha kufanya, iliyobaki ni ya nani? Ya kwako imeisha mwanangu. Simba tafadhalini muacheni kijana apumzike. Baba wa watu analala vizuri, asubuhi anatolewa akiwa mzima. Na huo ndio Ukristo wa kweli Mungu anaohitaji. Sio Ukristo wa kumuomba Mungu ukiwa na matatizo. Sio Ukristo wa kumkumbuka Mungu unapopitia changamoto ngumu. Sikiliza, ikiwa uko kwenye changamoto sasa, anza uhusiano na Mungu leo mpaka siku utakapolala mauti. Ama atakapokuja mara ya ngapi? Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Natamani usimame tuombe pamoja. Simama rafiki yangu tuombe pamoja. Basi tuombe. Baba yetu, asante tena kwa ajili ya siku hii ya pekee. Tangu awali Kristo tulikiri kwako hakuna duniani mwenye uwezo wa kusema na mioyo ya watu ikaguswa na kuchukua hatua ya mabadiliko isipokuwa ni wewe peke yako. Yesu, tazama kundi hili pamoja nami tuliosimama sasa kwako. Ni binadamu ambao historia ya maisha yetu unaijua. Tumepoteza lengo lako kwa kuwa kwetu duniani. Ukristo wetu umekuwa wa matukio, ni Sabato, Jumatano na Ijumaa. Mitindo yetu ya maisha ikuaksi wewe na kukuonyesha kwa wengine. Na hata maombi yetu hayana maana. Wakati mwingine tunakutusi katika maombi. Ni kwa sababu Kristo kwa kipindi kirefu tumeshindwa kuelewa maombi ya toba na kujinyenyekeza kwako ni mtindo wa maisha wa Mkristo mpaka ujapo au siku tutakapolala mauti. Na sasa Baba, naombea kila aliyesimama sasa, kuanzia leo na siku zote zinazokuja mbeleni, tupangie ratiba ya kuwa na wewe. Hebu maombi yetu ya kwanza yawe ni kusamehewa dhambi, kutakaswa na kulindwa tusitende dhambi. Na Baba, tunapoutimiliza uhusiano wa kila siku na wewe, yaliyobaki yote yaliyo mahitaji yetu umetuahidi utatupatia. Kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuwapa majani fahari nzuri na jioni majani yananyauka, una uwezo wa kutupa sisi mazuri zaidi ya yale tunayoyaomba, kama tu tutaendelea kudumu kukutegemea na kuwa waaminifu kwako. Hebu amsha shauku ya moyo wa kila mmoja na usumbue nafsi zetu. Jambo kubwa tunalopaswa kujikabidhi mikononi mwako ni kujiandaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Na haya mengine ukatutendee kwa kadri ya mapenzi yako na ukatukuze kwa kila utakalotutendea, tukiwa waaminifu na kusimama kwa imani ya kukutegemea wewe siku zote za maisha yetu. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina.